Mawifi awe pembeni.
Kwa issue ni kama hizi za kifamilia sana, kwa sababu Haji mwenyewe amenialika hapa, nadhani yeye yuko na familia yake na ni shughuli ya mtoto wake, yani ni jambo la kifamili sana. Mara nyingi nakuwa nazingatia sana. Mimi naangaliaga sehemu za kwenda na mke wangu. Yaani kuna sehemu nyingine nisiweze ni kwenda naye, lakini ukiona ni sehemu nimekuja naye basi nijue ni sehemu ambayo anastahili yeye kuwepo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna baadhi ya mastaa sio watu wa kuwabeba sana wake zao kwenda nao kwenye masherehe ambayo wewe unayasema let's say ni masherehe ya familia. Ni unahisi ni kipi ambacho kinawapelekea wao sio wawe wagumu au wazito kubeba watu wao kwenye mahusiano?
Mimi sijui kwa sababu yani kila mtu ana mipango yake na kila mtu anakuwa na utaratibu wake wa maisha yake, umeona? Kwa hiyo kama ni watu wengine ni wapendi yani kwenda ni sehemu hizi na wake zao, au anachagua ni sehemu za kwenda, ni kama mimi tunavyosema kwamba kuna sehemu ambazo naweza nikaenda na mke wangu, sehemu nyingine ambazo siwezi kwenda. Ndio kama yeye mtu mwingine ambavyo kapanga maisha yake kwamba mimi sehemu hizi siwezi nikaenda na mke wangu na sehemu hizi naweza nikaenda naye.
Okay. Neno moja kwa Manara, leo ni siku yake muhimu kabisa. Kijana wake Khalid ndio huyo hapo ameshatoka 40. Neno moja kwake.
Mimi nampongeza sana brother Manara. Mwenyezi Mungu amkuze mtoto wake katika maadili mema na aipatie afya tele familia yake, yeye pamoja na shemeji yangu Ruby. Naombea Mungu sana.
Okay.
Yeah.
Wewe ni baba na una mtoto wa kiume kama sikosei, niliona umeposti wa kike na wa kiume, yes.
Wa kike pia.
Furaha ya kuwa na mtoto wa kiume na we ni mwanaume huwa inakuwaje?
Ni furaha ni kubwa, ni kwa sababu sisi tunatumiaga watoto wa kiume kama ni majembe. Umeona? Na ndo ni viongozi wa familia. Kwa hiyo ni kuwa na mtoto wa kiume ni jambo zuri sana. Na mimi nimefurahi sana ni kwa sababu nina mtoto wa kike na wa kiume.
Okay. Sio kwa baya, nimeona kwenye page yako umemposti mtoto wako wa kike na wa kiume alafu ukaandika my family na nahisi na wewe ulikuwepo. Issue yako ambayo ilikuwepo kati yako wewe na mama mtoto wako ambaye ulizaa naye mtoto yule wa kwanza imefikia wapi sasa hivi?
Mimi nadhani ni hivyo vitu mimi siko tayari ni kuviongelea sana kwa sababu ni vitu ambavyo viko chini ya serikali. Umeona? Na mpaka unavyoona mimi yani mpaka nimepost yani picha na mtoto wangu, yani ujue kuna makubaliano yetu ambayo tayari sisi tumeyafanya. Kwa hiyo tuko vizuri.
Kwa sasa hivi unapata nafasi ya kumuona mtoto wako.
Sasa ningekuwa nisipate ningempost ningemtoa wapi sasa?
Okay, neno moja kwa wale mababa ambao huwa wanashindwa kutekeleza maadili yao kama mababa, maana masingle mothers wamekuwa wengi sana nchini Tanzania, hata nje ya Tanzania. Neno moja kama baba.
Mimi nadhani changamoto hii imekuwa ni kubwa sana. Sio kwamba nimenikuta mimi peke yangu.
Yes.
Baada ya kupost na nimegundua kwamba watu wengi wana changamoto kama hiyo. Kwa hiyo kuna kitu mimi nakiandaa kwa ajili ya kutatua hizo changamoto zao.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa, mimi na swali kwa shemeji.
Kinakuja.
Shemeji, kwanza hongera, umependeza, una vibe. Hebu niambie, kudate na mtu kama PETIMAN ni mtu maarufu na mimi katika mitandao ya kijamii unayaona mengi sana na unayasoma mengi, pengine kwa wanawake wa nyuma, maybe ex mama zake. Unajifunza kitu gani labda, na huwa inakuchukua muda gani kureact kuona zile post?
Kwanza kabisa watu waamini watambue kwamba mimi Petit sikumpenda the way watu wanavyomfahamu kama Petit. Yeah, Petit mimi namchukulia kama jina lake halisi. Yaani mimi ninavyoishi naye tofauti na the way watu wanavyomfahamu huku kwenye mitandao. Kwa hivyo tu, mimi vitu vingine huwa haviniumizagi kichwa.
Sawa, nilisikia historia ya Petit akishare katika kipindi cha Dina Morris, wakati mnakutana, the ulivyokuwa unamhudumia marehemu mamake, Mungu amrehemu, ulifanya kitu cha utu sana.
Yeah.
Maybe kuna watu wengi walikupongeza wakati ule, ulifanya kwa mapenzi yako kwa PETIMAN, and of course wakati ule inaonekana alikuwa tayari katika mahusiano mengine. Ilikuwaje ukatenda wema ule na alikuwa katika mahusiano?
Situation kama hiyo inapomkuta mtu yoyote ambaye yupo karibu kwenye maisha yako, unaweza ukampa support kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo Petit alikuwa ni mtu wangu wa karibu na imetokea hiyo situation, so ilitakiwa mimi kumsaidia, hivyo ikatokea na vilivyo vitokea, basi that's it.
Sawa. Maybe hauwezi kuingia katika maugomvi na ambayo yuko Petit, labda ikitokea mnaona na Esma hapa mnaweza mkasalimiana kwa sababu ni mzazi mwenzake tu. Utakuwa huna shida naye.
Yani 100%.
Okay.
Sina shida kabisa.
Na mshai commit labda kuzungumza kama binadamu tu kawaida.
Mzee, mbona maswali yanakuwa mengi tena? Huyu sio ni mwongeaji uje, huyu ni msindikizaji tu.
Hapana.
Yes, sio.
Hapana.
Sasa tutegemee maybe mtoto mwingine na nini?
Huyu sio media. Nashukuru wakuu.